Sasa hata ni wewe natafuta bwana.
Eh?
Hata ni wewe natafuta. Habari yako?
Eh, mzuri bana.
Eh.
Eh.
Siku hizi unatumia gloves kama socks.
Hii ni maajabu.
Ama ni socks ya mkono?
Sasa wewe, hii inakaa socks ya mguu, inakaa nini socks ya mguu wewe?
Eh? Haya. Iko sawa sawa.
Ehe.
Sasa mimi Rasta iko kitu nataka tuongee.
Mhm.
Kwa sababu unajua iko maneno imekuwa ikiendelea.
Continue.
Ndio, ulioa ndio, lakini sasa unajua hakuna kitu uko nayo, hauna doo, hauna nini.
Maneno gani na rent?
Hizi doo unajua ni kuomba, unaomba kwa wamama huko.
Sasa hizo ndo vitu zimekutoa huko kwa kuja hapa.
Unajua mimi ni caretaker, you know Mr. Nduati is a caretaker. Lazima tukue tuna nini?
Sasa nikiomba ndoo kuna shida gani?
Sasa shida sio hapo, shida sio do, kwa sababu wamama wanakupatia do na ni sawa sawa.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa shida ni kuanza hao wamama ndio wanakuja wanakuitisha hiyo do tena. Wanakuja kukujia kwa nyumba. Unaona ule mzee namba 42, huyo ndio ameniambia hiyo maneno.
Eh.
Wakati bibi yako anakujia karai ama doo kwako, anarudi akiwa amechoka, amekelea doo kwa kichwa na anakaa hivi.
We na wewe, si wanakujanga wanachukua ndoo kwa mlango, mimi nawarudishia.
Na jua hata mimi nimeobserve wanakaaga sana. Eh?
We ndo atuli. Yaani ulisema kwa hii plot yako sitaishi na amani.
Wanakaaga sana.
Mara si ndoo, mara si moshi, mara si nini.
Si kuishi na amani. Unajua lazima nini, lazima unajua pia ukiniambia kitu ipo. Vile uliniambia nikuwekee chimu ni kwako, si hiyo nilishindwa. Kama kitu ninashindwa, ninashindwa.
Naombanga ndoo na siombagi kila siku, nafua narudisha.
Yes. Na sasa shida ndio hiyo.
Mm.
Sasa wakati wanakujia hiyo doo inakuja ikiwa na nini?
Sasa uchovu inatoka wapi? Si
What is happening? Na kwani doo lazima wakujie kwa nyumba ndani?
Ilikulwa.
yes, naombaga alafu naweka hapo nje wanachukua.
Na mbona wanatokaka wakiwa wamechoka?
Ah, we pia mama utaanza kufikiria maneno yako.
Alafu wanakujaga wakiingia hivi unapandisha sauti. Ni kitu nimeobserve ya ufa.
Napandisha sauti ya nini? Wewe uko unaka kazi ingine hapa wewe?
Lazima nijue watu wangu vile wanakaa. Kwa sababu sasa unajua utavuja ndoa za watu. Wanadhani ni kitu baya mnafanya huko na ni ndoo.
Hapana, hata huyo mzaa, hapana, hata huyo mzaa, huyo mzaa wa 42 anaitwa Mureithi. Na wewe najua hajakutuma, wewe ni kierere yako imekuleta hapa.
Mimi ni Mlevi ameniambia bibi yake alikuja kukujia do ikaleta shida sana.
Niko na sasa ndo si nini naombaga tu huo mna kwani ana bibi, ana bwana huyo?
Kona sisi kwani ni yeye?
Sasa shida yako ni kuomba ndoa ama shida yako ni gani?
Kwani ni yeye? Shida sio kuomba do, do si unaomba na unapewa. Shida ni vile wanaingia wanatoka na watoki vile waliingia. Yeah?
Apostle, we hear of this.
Si kuna huyu mwingine juzi mumama alikuja huku akikujia kara yake ngoja nikwambie.
Wala mimi nitakuja kuhama kwa hii plot. Nitakuja kuhama kwa hii plot.
Huyo mumama alikuja kukujia nini? Ule nini? Wachana na Sofia, huyu mwingine. Huyu mwingine jirani yake, huyu mgeni.
Nani Charity?
Sijui anaitwa huyu mgeni huyo. Si alikuja kukujia doo kwako akiwa na stocking akakuja ikiwa imeangalia pande nyingine.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sasa sisi ni watu wakubwa, tuambie ukweli, tuambie what is happening. Tuache kushuku mambo vile nini.
Mr. Nduati, siku moja nitakuamulia nitai kugonga na nihame huku kwako. Wewe endelea kubishana na watu wenyewe. Hata hii ndoo nairudisha. Na wanakujanga kwangu aje?
Ati we fanya aje ukipewa doo rudisha doo.
Hakuna mtu anaingiaga kwangu.
Wacha kumwambia ati akujie kwa nyumba.
Ah, wewe Nduati wewe pia wewe. Ah.
Unaona hadi umeanza kuzivaa kwa kichwa. Na ni doo za wenyewe. Huyu Rasta is very magical. Yeah? Very amazing.